Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Somo letu la leo au neno la Mungu leo tutasikia kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari ule wa 12 hadi 16. Nitasoma mstari wa 12 hadi wa 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Yesu Kristo wakati huu huduma yake ilikuwa imevuta watu wengi sana. Alikuwa anazungukwa na watu wengi ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kupata msaada, wengine kulisikia neno la Mungu ambalo liliwapa kuiangalia dunia katika hali ya tofauti, kuiangalia dunia na matumaini, kuliangalia dunia kama ina maana na kuishi kwao kukawa na maana kutokana na neno ambalo alikuwa analifundisha. Lakini pia wengine walikuja ili kuponywa magonjwa yao, na wengine walikuja ili kutatua maswali yaliyokuwepo ya kiimani. Waandishi na Mafarisayo wao waliona chuki, wao walijaa uchungu, lakini Yesu yeye alidumu kutenda mema na pia alidumu katika maombi. Mara nyingi alijitenga na watu ili kupata muda wa faragha wa maombi. Mbele yake alikuwa anakabiliwa na kazi ngumu, kazi ambayo tunaiona mahali hapa ilikuwa anataka kuteua mitume kutoka kwenye kundi kubwa la wanafunzi ambao walikuwa wanamfuata. Alitaka kuchagua watu 12 ambao aliwaita mitume. Japokuwa Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa na ufahamu wote na alikuwa na nguvu zote, lakini kila alipofanya kazi ya Mungu aliamua kutumia maombi, aliamua kutumia kumtafuta Mungu. Na kwa sababu hiyo tunaona jinsi ambavyo katika zoezi hili ambalo alilifanya alimtegemea sana Mungu na alitegemea uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumesoma hapa kwamba alienda mlimani ili apate utulivu, ili kukwepa usumbufu, lakini alitumia muda mrefu sana, alikesha akimwomba Mungu. Tunaposikia habari za mitume, anataka kuzungumza habari za watu wenye wito au wenye utume maalum. Mitume maana yake ni wajumbe au mabalozi, watu ambao wanatumwa maalum wakiwa na ujumbe kutoka kwa mtu yule ambaye amewatuma. Kwa Yesu Kristo alikuwa anataka kuteua watu ambao wataendeleza ile kazi ambayo alikuwa akiifundisha. Baada ya yeye kuondoka, wapo watu ambao wataendeleza ile kazi. Kwa hiyo mitume walikuwa ni watu ambao leo hii tungesema mabalozi, na leo pia tungeweza kusema wamishionari, watu ambao wanatoka kutoka maeneo fulani na kupeleka habari za imani kwa watu ambao hawajawahi kufikiwa au hizo imani hawajawahi kuzisikia. Kwa wanakaa nao, wanaweza kujifunza hata lugha yao na kuwafundisha. Kwa hiyo kulikuwa na hao mitume. Katika mitume tunaposoma katika Biblia tunaweza tukaona mitume aina mbili kubwa. Moja ni mitume mahususi. Kwa mfano kama hawa mitume 12 ambao Yesu aliwachagua walikuwa ni mitume ambao walichaguliwa ili washuhudie mafundisho yake toka mwanzo na mpaka mwisho, waione ile kazi ili wawe mashahidi wake wa yale ambayo aliyatenda akiwa duniani. Kwa hiyo walikuwa na huduma maalum na wao walikuwa wanashuhudia kile ambacho Yesu alikifanya, tukijua kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kazi ya kufanya ukombozi au wokovu kwa mwanadamu. Hawa walikuwa ni mashahidi wa tangu Yesu alipoanza huduma mpaka alipomaliza, mpaka alipopaa kwenda mbinguni, mpaka yalipotimia yale yote ambayo aliwaambia kwamba yatatokea katikati yao. Kwa hawa ndio mitume ninaweza nikawaita mitume wenye utume mahususi. Lakini kuna utume mwingine ambao tungesema kwamba utume wa kijumla, kwamba Yesu Kristo alitutuma sisi sote katika agizo kuu ambalo tunalisoma katika Biblia. Yesu alipokuwa ameshafufuka kutoka kwa wafu na alipokuwa anakaribia kupaa au alipokuwa anapaa, akawaambia kwamba kama Baba alivyonituma mimi, na mimi pia ninawatuma, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa ule ni utume ambao sisi sote ambao tumemwamini Yesu tunapokea ule utume. Kwa hiyo huo tunaweza tukasema ni utume ambao ni wa kijumla. Lakini jambo kubwa ambalo tunaliona hapa ni kwamba Yesu alimwomba Mungu, alimtafuta Roho Mtakatifu ili amuongoze kuchagua. Na napenda kumalizia kwa kusoma majina ya hawa ambao Yesu aliwachagua. Katika mstari wa 14 anasema, Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo, Bartolomayo na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Haya ndiyo majina 12 ya wale ambao Yesu aliwachagua. Mara nyingi tunajiuliza, hao watu walichaguliwa kwa sifa zipi? Je, ni kwa sababu ya ubora wao? Je, ni kwa sababu walikuwa na matendo fulani ambao walikuwa ni mazuri ambao Yesu aliangalia? Tunaona kwamba Yesu Kristo aliwachagua kwa sababu ya rehema za Mungu na neema ya Mungu iliyokuwa juu yao, kwa sababu ndio waliokuwa wanaanza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda walifanya mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, au walikuwa ni wanenaji wazuri, au walikuwa ni wasomi, au walikuwa wanatoka katika familia nzuri, au ni kwa sababu alichagua mmoja kutoka katika kila kabila. Lakini hapa tunaona tu kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu ya hao watu na Mungu aliwategemea. Yesu alitegemea kwamba kwa kadiri watakavyojifunza na kwa kadiri watakavyoweka katika matendo mafundisho yake, ndivyo jinsi ambavyo watafanyika kuwa vyombo vya ile kazi aliyowachagulia. Na kweli tunaona jinsi ambavyo hata baada ya Yesu kupaa na kuondoka waliendelea kufanya kazi iliyo njema. Swali kubwa watu wengi hujiuliza kwamba na huyu ambaye ameitwa hapa katika mstari wa 16 kwamba na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Je, kwa nini Yesu alimchagua mtu ambaye angekuja kumsaliti? Je, Yesu hakuona au alipokuwa anaomba hakufunuliwa kwamba huyu ndiye atakayemsaliti? Kwa nini asimkwepe akachagua mtu mwingine badala yake? Tunaona kwamba Yesu anapotuchagua anachagua akijua kwamba tutaendelea na kile ambacho tunacho, lakini yeye alijua pia kile ambacho kitakuja. Bado Mungu ni Mungu ambaye anamuita ili kwamba kila mmoja aweze kutumika sawasawa na neema aliyo nayo. Yesu alipokuwa anamuita Yuda, sio kwamba alimuita kwa sababu ana matatizo. Hapana, alikuwa ni mwanafunzi tu mzuri. Tena tunaona kwamba aliweza kufanya huduma nyingi tu pamoja na wanafunzi wenzake, lakini Adui shetani alipokuwa na yeye anavizia atafute mtu ambaye atamtumia katika zoezi la usaliti, Yuda akawa hakukaa, labda hakutunza ile nafasi yake. Kwa hiyo hata watu wengine ambao wamemwamini Bwana, ndio maana tunatakiwa siku zote tudumu katika kumwomba Mungu, tudumu katika kumcha Mungu, kwa sababu tunawindwa na adui. Adui anaweza kamwinda mtu yeyote yule na akaweza hata kumharibu au kumtumia vibaya. Ndio maana tunatakiwa kuishi maisha ya kuendelea kumpenda Mungu, ya kuendelea kumcha Mungu, ya kuendelea kutii maneno ya Mungu, ili kwamba mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Kwa swali hili, kwa nini Yesu alimchagua Yuda? Mtu mmoja wa Mungu aliandika mahali akasema, mimi naweza nikajiuliza kwamba hivi kwa nini Yesu alinichagua mimi? Kwa unaona kwamba ni rehema tu za Mungu, kama vile Mungu alivyokuchagua wewe, kama vile Mungu alivyonichagua mimi. Hajanichagua kwa sababu mimi nina ubora, lakini amenichagua kwa sababu yeye anaweza akanifanya bora kama nitaendelea kudumu katika kumpenda yeye na kudumu katika kulitumia neno la Mungu. Kwa hiyo hili liwe ni jambo ambalo kila mmoja wetu aweze kila siku kumwambia Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipenda, ninakushukuru kwa ajili ya neema ulionipatia, ninaomba nidumu katika kukupenda wewe, kukutumikia wewe, kukutii wewe, kwa sababu hiyo ndio ambayo inaleta nguvu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni kweli Yuda alikuja kushindwa huko mwishoni, lakini ni kwa sababu alimruhusu adui. Adui huja kwa kila mmoja. Biblia sehemu nyingine inasema kwamba shetani anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze au amdanganye, lakini tunahitaji kusimama na neno la Mungu ili tuweze kumng'amua anapokuja na mbinu zake za kutupotosha. Na wakati mwingine shetani anawapotosha watu wengine hata kwa kuambia kwamba Mungu hayuko. Ndio maana unakuta leo hii kuna watu ambao wanasema kwamba Mungu hayuko. Ni shetani tu ambaye anakuja ili kuwadanganya watu wakose neema ya Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kusema kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu. Yote hiyo ni mbinu ya adui kuweza kumshambulia mtu. Mpendwa mtazamaji, ninapenda tutafakari maneno haya kwamba Mungu ametupenda kama tulivyo. Mungu alimpenda kila mmoja. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa Mungu amekupenda wewe, amenipenda mimi, amempenda kila mmoja wetu, na Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Ana mpango mzuri kwa ajili ya wokovu wa kila mmoja wetu. Na kwa sababu hiyo tudumu katika kunyenyekea na kumruhusu Mungu kufanya kitu katika maisha yetu. Ninapomalizia somo hili, ningependa kutoa nafasi kwa ajili ya kila mmoja wetu kutafakari, kwa sababu neno la Mungu linapokuja kwetu lipo kwa ajili ya kutusaidia tutafakari. Je, sisi tunaishi namna gani? Mungu ametuchagua, amekuchagua mtazamaji wangu. Unaposikia neno hili, maanake Mungu ana mpango na wewe. Kama hujampa Yesu maisha yako, ni nafasi yako. Yesu anakuhitaji, anataka kukutumia, anataka unyenyekee. Ukimruhusu kuingia katika maisha yako, atakutakasa, atakusamehe dhambi zako. Anasema hata kama ungelikuwa na dhambi nyekundu kama bendera, atazisafisha, utakuwa mweupe kama sufu. Kwa hiyo Mungu anakupenda, anakuhitaji wewe uweze kumjia ili aweze kukutumia. Na kama wewe umekwisha kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, labda adui amekutesa na labda umefika mahali unakata tamaa, unaona kama labda hutaweza, napenda kukwambia mpendwa mtazamaji kwamba Yesu amekusudia kukulinda wewe, kukutunza wewe na kukuimarisha. Ipo nguvu katika neno lake. Unaposikia maneno yake kama hivi, ukimwambia Bwana, ninakuhitaji unitie nguvu, Bwana anakutia nguvu. Kwa kama hujampa Yesu maisha yako, ningependa kukuongoza katika sala hii ili umruhusu Yesu aingie katika moyo wako katika muda huu unaposikia maneno haya. Na sala hii ukiifanya kwa moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako, hakika neno la Mungu linatuhakikishia kwamba Mungu ni wa rehema ambaye hutusamehe dhambi zetu na kututakasa.
Utaomba sala hii. E Mungu, ninakushukuru kwa upendo wako kwangu. Ninajua Bwana unanipenda na ndio maana umelileta neno hili masikioni mwangu. Ninachukua nafasi hii Bwana kutubu dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote, dhambi zangu zote nilizozifanya kwa matendo yangu, hata kwa maneno yangu na hata kwa mawazo yangu. Ninageuka Mungu na kukuruhusu wewe utawale maisha yangu. Nisaidie Bwana, niponye kabisa moyo wangu. Ninakushukuru kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Ulilipa deni ya dhambi zangu. Kwa damu yako Yesu, mimi ninapokea uzima. Asante kwa upendo wako. Ninakushukuru Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, kama umeomba sala hii, Bwana ni mwaminifu ambaye atakutakasa na kukupa uzima. Unaweza hata ukarudia tena na ukarudia tena. Yesu Kristo anakupenda. Mungu nakubariki.